Anamwambia hapana, wewe kaa hapa nyumbani, achana mambo ya biashara. Wanawake ambao wanafanya biashara wako hivi, wako hivi, wako hivi. Ikawa alikutana karibu muda wa mwaka mmoja, lakini kutoka mafanikio ya hapa na pale, mambo ya chama, akaja akapata pesa na akaja akafungua biashara mtaani, na ni biashara ambayo umefanikiwa tena sana. Akona mgahawa kidogo ambao alianzisha pale. Nasema kwamba biashara hii imekuwa ya kufana sana mpaka sasa siku hizi mume wake ndio huwa anakuja pale kwa biashara kila siku. Yeye ndio sasa ameamua anashika pesa at the end of the day, yeye ndio ako pale anahesabu pesa. Nasema kwamba tena nikifikiria vile mwanzo hata ndururu alikataa kutoa kuanzisha hii biashara. Siku hizi nikifunga kazi, yeye ndiye ako pale anaanza anahesabu pesa, anaangalia leo tumepata ngapi, leo imekuwa ngapi. Anasema kwamba yeye anashangaa sasa, anaona kwa kweli ni kama huenda kama mume wake kuna njama ama njia fiche ambayo yeye mwenyewe hajui. Anasema kwamba kumbuka tena hapo awali nilipokuwa nikitaka kuanza biashara and I was looking kuanza biashara angalau tuwe na ile financial freedom, maana tumekuwa tukipambana sana na mapato ambayo yeye mwenyewe kama mume anapata kwa nyumba, na lengo langu la kuanzisha biashara ilikuwa ni kusaidiana sote pamoja, but even he frustrated my efforts kuanzisha hii biashara. Sasa biashara imeshika, yeye ndiye ako pale tena anapokea pesa kila siku kila siku. Anasema kwamba anaona kwamba kidogo ni kama mume ako na njia fikra zingine ambazo sio sawa. Alipinga biashara, alikataa hata kumsaidia kuanzisha biashara, lakini ilivyonoga amesongea karibu, yeye ndio yuko pale, yani yuko pale jioni biashara inapofunga, yeye ndio anapokea pale pesa pale, mzee anahesabu zile pesa. Hebu mpe maoni kwa 22106 ama kwenye Twitter at Radio Citizen FM. Msikilizaji, unaweza nipigia simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Jamani, ukimpa mawaidha huyu dada unamwambiaje msikilizaji? Mume alikataa hata kumpatia support ya kuanzisha hii biashara. In fact for a whole year ilikuwa ni ugomvi tu, ugomvi tu